Hello, hello. Good afternoon and good morning. Kama ni good morning kwenyu. Yes, sa hapa kwetu ni midday. Yes. Watu wangu, kuna watu bado they are still doubting Thomas. And it is okay. Hata mimi nakuaga doubting Thomas. Hata saizi bado niko doubting Thomas kwa mambo ambayo inaendelea. Na niliwaambia hii ni mitihani migumu sana. Si mitihani kidogo, ni migumu sana. Eh? Now, guys, I'm telling you, it is not easy. It is not a playing cloud. This thing is bad. As you can see it, it is not easy. And watu wangu nataka kuambia hivi. Kuna wengi wanasema sisi maanalyzer tunaropokwa. Tunaweza kuwa tunaropokwa, lakini hapa hivi kuna ukweli. Ukweli tena mkubwa sana. Kitu moja ambayo watu wengine wanashindwa kuelewa ni huyu Charles. Kwani yeye anakuwaga na prison yake ama inaitagwa aje? Station yake ya polisi. Nyinyi endeleeni tu kudoubt. Kuna comment nimesoma huku kwa nini ile video Senior David akiatakiwa pale hivyo. And watu wengine wanasema ilikuwa setup, mbona DCI Frederick amemwacha pale? Mbona nini na nini? Wacheni niwaambie kitu moja. DCI Frederick huyu ni brother mzuri sana wa Senior David. By the way, yeye ndiye alianza kumsaidia pale hivyo. Na kitu moja ambaye watu hawaelewi, DCI Frederick amekuwa kila wakati Mungu anamuongoza. Ako kama tu Senior David. Mungu huwa anamuongoza wakati anaenda kufanya kesi, na kesi zote zinakuwa successfully. Nataka niwaulize swali nyinyi wapenzi watazamaji, kama mimi tu ni mpenzi tu mtazamaji. Kuna kitu nilisema last month, nikasema mbona DCI Frederick wakati alikuwa anasaidia David kabla Charles hajakuja, magaidi wote washashikwa, hakuna hata mmoja ashatoka jela without maybe bond ama kutolewa tu kwa sababu tu yani siku zake zimeisha ama kesi yake imesikizwa kotini. Na nikawauliza hivi, mbona Charles watu wote kutoka aliingia pale walishikwa na wakatoka? Mumejiuliza swali hilo? Ama nyinyi tu mnajua tu kusema tuna jaji sijui nini nini na nini? Watu wote wameshikwa na Charles walitoka. Jiulizeni pia Chorea alikuwa amefungwa mikono nyuma na alikuwa amefungiliwa huko kwa gari, wakakuja kublame Dante. Na Chorea alitoka aje? That is thought for the day. Food for the day. Food for the thought. Mulisikia kila criminal akiingishwa pale anatoka. Akiwekwa jela anatoka. Mshajiuliza wanatokaga aje? Now you know. Sasa DCI Frederick anahusika aje na ile chemba ambaye Charles alikuwa akipeleka watu? Yeye aliuliza tu aende aonyeshwe hiyo chemba iko wapi, na akaonyeshwa. Hata yeye akashikwa na butwa, akakasirika. Akajiuliza, what is this? Kwanza yani watu wanapelekwa chemba ambayo iko msituni. Si msituni sana, lakini hebu angalia mahali pale. Then huyu ni ule Masai ambaye alipigwa akaambiwa amekufa pale kwa studio na Charles. Ndio huyu amekuja kumwataki Senior David. Hata labda kuingia pale kwa studio alikuwa ameambiwa na Charles, wewe kuja mimi nitakupiga ile nini? Ile bullet. Ile bullet ya nini ya sijui inaitwa raba ama nini, raba bullet. Alafu ukiingia pale wewe utarudi tu alafu uponyoke. Yes. Now angalia, chemba ambaye Charles alikuwa akipeleka watu ndio ule ule Masai amekuja kusema unakuja kwa nini yetu? Unakuja kwa nini yetu? Nyinyi mumesikia haya maneno? Now DCI Frederick anahusika wapi na haya?
Ye amekasirika kwa sababu ataambia watu nini? Na yeye aliingilia kesi ambayo iko katikati. Yeye ndiye alianzia, lakini ameingilia ikiwa katikati, ikiwa imeendeleshwa na huyu. Wenye bado hamuamini Charles ni gaidi sugu, mtaamini tu na mtakuja kujua tu. Jiulizeni ako wapi saizi? Amepigiwa simu na Senior David hachukui. Ako wapi? Na mbona akatoka bila crutches? Na pale hivyo alikuwa anatoka bila akiwa na crutches. Masai alipigwa bullet. Mbona saizi anatembea? Tena anatembea vizuri sana hata hana kidonda. Now you know. Hizi ni zile bullet zinawekwa tomato inside. Ikikugonga tu unaonekana tu kama damu tu inatoka. Juu ikifanywa toa kidamu tu ndio kinabandika pale hivyo, kinawacha mpaka harama. Ni kama tu kibaruni. Puliza tu kibaruni alafu ukifanya poa kitatoboka na utaona kuna shimo. Now that is how this man do. Now wengine wanasema DCI Frederick amehongwa. Kama alikuwa ahongwe, si angehongwa na mapesa mingi hata kutoka hapo kitambo. Si ati ninamtetea kwa sababu ati sijui ninampenda bla bla. No. Mimi mtu kama ni criminal anaambiwa ni criminal. Mtu kama ni mbaya anaambiwa ni mbaya. When it come to this matter, this matter is not a very small matter. We need to angalia kila upande. Wengine wanasema hey, amehongwa, hey, mimi bado nitasimama na Charles, hey, mimi bado nataka nipee mtoto. Hakuna mtu anakukataza uende ukapewa mtoto na Charles. Ende ukapate mtoto, kwani umekatazwa na nani? Kama ulikuwa na namba yake mtafute muende mkapeane mtoto. There is no problem. Na pia kila mtu ako na haki ya kutetea yule mtu anataka. There is no problem, absolutely no problem. Lakini hapa hivi tulianza kuchezwa kitambo sana. Charles ni gaidi sugu. Gaidi sugu ule. Na mtakuja kujua haya maneno polepole. Senior David na nani na Frederick, hawa ndio wanaindwa kuwindwa. Lakini wamezingirwa na malaika kutoka kona zote, kona zote zote. Kama Senior David amepata na huyo Masai hapo hivyo na ameweza kutoka kwa kutumia yani mbinu za kutoka kwa Mungu. Then who is God? God will protect them. God will protect them. Sasa hiyo chemba hata nyinyi mkiona hivi, si Senior David ndiye amepeleka Frederick pale. Kama ilikuwa setup, si basi nani ni Frederick angempeleka nani senior pale. Sasa mbona mnapenda yani mko na macho lakini hamuoni? Hata Biblia inasema kuna siku itafika mtakuwa na macho hamuoni. Kuna siku itafika mko na masikio hamsikii. Kuna siku itafika yani hamujielewi haswa. Na ndio huu wakati huu. Kila mtu ako kwa harakati, ni pesa anataka. Kila mtu ni pesa we. Pesa nakwambia. Alafu hata kitu ingine mkumbuke tu vizuri. Juzi wakati alikuwa anachangiwa studio pale hivyo anasoma, asante, asante Malaika, asante huyu, asante huyu, asante Jane, asante huyu. Na ujiulize kitu moja. Alikuwa mpaka amewekewa maskari nje na Frederick. Alikuwa amewekewa maskari mpaka nani, amepewa mpaka risasi yako naye huko kwa studio. Amelindwa nje na amelindwa ndani ndio aweze kuchangiwa. Now amepata ile kitu alikuwa anataka. Kagalika David ngo 300 imeenda hivyo. Maaskari walikuwa wanawekwa pale wanalindwa kila siku kila siku. Kumbe hao ni gaidi walikuwa wameplani mambo zao. Wachageni kubebwa ufara. Ni ufara hii, tunabeba ufara sana. Mtu kama huyu jamani. Hata wenye wanasema ati tuache kunini kujaji akuja ajitetee. Mnafikiria akikuja kujitetea atakuja kujitetea kwa njia gani? Ametembea aje? Ama atachukua crutches na ajifunge bandages zingine? Si ako na uwezo wa kufunga bandages zingine? What is the problem? Akuja ajitetee. Hata wakati DCI Frederick aliambiwa sijui amepewa sijui mita 2 na akaenda akanini ati 200,000, akaenda akanyamazia hii kesi. Mliona akijitetea? Sisi tu wana YouTuber ndio tulichambua. Sisi watu tu maanalyzer ndio tulichambua. Mtu ambaye anachukua pesa kama hizi za magaidi, Amelaaniwa, maanake ni za damu. Na ndio unaona maaskari wengi wengine wamekaa maisha mazuri sana, kumbe ni pesa tu za magaidi, pesa tu za damu huko na huko. Mtu kama DCI Frederick angekuwa basi amekaa vizuri sana kama angechukua zile 5 million alikuwa anaambiwa kule nyuma na wale walikuwa wameteka nyara Senior David, milioni 5 ungejenga mpaka nyumba kubwa sana kibungaro na unakaa vizuri. Mwingine alikuwa anamwahidi, anamwambia mpe mpaka mamilioni 10. Angekuwa mpaka na Mercedes Benz zile mumeishi kusema mtamnunulia. Lakini kwa sababu hana tamaa, kitu moja mimi najua, yeye hana tamaa, anapenda kufanyia wananchi kazi. Charles vile hata mlimuona hivyo na macho yake akikondoa kondoa hivi. Alikuwa anakondoa kondoa hivi. Alikuwa anajua hapa hivi napima hizi mang'ombe. Hapa hivi napima hizi mang'ombe, naona kama tako zao. Ndiye asidi kuwanyanyasa, lakini siku za mwisho ni 40. Hata labda by the way labda simefika 40, si amekaa huko kwa ile nini jela I think 1 month. Ilikuwa wapi ile kwa hospitali? Siku za mwisho ni 40. Na watu wa Mungu wakiomba, kwa sababu mafanu wote wa Senior David ni watu wameokoka. Except wale wanasemaga aite daktari. But watu wengi wako pale ni watu wa Mungu. Na hii maombi yetu itafanya hawa criminal wote watajileta one by one. One by one, I'm telling you, they will come one by one. Why lie? They will come one by one. So now it is about to go down. The right of God. Mwangaza wa Mungu unaenda kushuka. Na moto utashuka na utachoma ghasia zote ambazo zimekuwa zikizingira David. David, you are not going to die before your time. David, whatever you've been doing, it is not si kunyanyasa watu, umekuwa ukisaidia watu. So God hawezi akakuacha tu hivi. Akuache tu hivi, angalia maadui wakikunyanyaza. No, there is no way. No way. And it will not happen. Ehe. So shame on you, devil. You are a liar. You shall not succeed in your mission. Muende mupigane nyinyi wenyewe kwa wenyewe, muone nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Senior David hajamaliza kazi yake, lazima asaidie wengi. Wengi bado wanamgoja, watoto, wamama, wazee wanamgoja wengi sana. So everything happened for a reason and God is going to sustain him. And I pray DCI Frederick, manake huyu naye huwa anasaidiwa na Mungu, arudi amsaidie. Manake Senior David hatawahi pata brother kama huyu. Ukimwangalia spiritually huyu mtu anaitwa Charles, utamuona ni mtu munafiki. Utaona uso wake ni munafiki. Yaani mnafanya na yeye nini mission, kumbe na yeye ako mission zake. Nyinyi watu endeleeni kusema hapo hivyo ati sisi maanalyzer tunaropokwa. Hakuna kuropokwa hapa. Tunamwambia kitu na mtakuja mnaiona vile iko hivyo hivyo. DCI Frederick anajaribu kusaidia Senior David. Na ndio mnaona hata ile kesi ya Grace ikianza, mliona mahali alianzia hiyo kesi, alisema twende kwa kina Grace Naivasha, na huko ndio mambo yote ilitokea na ndio wakampata Chorea. Now you can understand. And now hapa hivi ndio unaona alimwambia Senior David, tuende unipeleke hiyo chemba mlikuwa mnapeleka watu. Hiyo ni hata nyinyi mkiona hiyo ni station ya polisi. Na Frederick alisema aje? Alisema hiyo chemba mnapelekaga watu, tumefanya investigation. Watu wakipelekwa pale wanaenda wananyanyazwa, wanaenda yani ni kama mna kidnap watu, wanachapwa, sijui wananyanyaswa mpaka yani wengine hata wanafanyiwa mambo mabaya. Now you know. DCI Frederick ndiye aseme nipeleke kwa hiyo chemba huwa mnapeleka watu. Alikuwa amefanya uchunguzi wake. And now Senior David amempeleka pale. Hata Senior David ni kama alikuwa amefungwa macho. Yaani unaangalia mahali kama hapo aje kunakaa aje? Ati hapo ni chamber, ni station. Hey, mambo mengine jamani, Mungu atuhurumie, Mungu atuonekanie. It is getting crazy. It is getting hot. Hii ni mambo ambaye kuna siri fiche nyingi sana kwa hii nini, kwa hii kesi. Anyway, asanteni.